Na basi mtazamaji, hebu sasa tuangazie yaliyojiri katika uga wa michezo. Timu ya taifa ya soka Harambee Stars leo ilipokea mafunzo ya sheria za mchezo wa soka kabla ya mchuano wao wa kufuzu kwa kombe la bara Afrika mwaka 2021 dhidi ya Comoros. Uongozi wa refa wa FIFA Daktari Peter Waweru, mafunzo hayo yanatarajiwa kuwaongezea wachezaji na kamati ya ushauri maarifa, kwani sheria za mchezo huo zinabadilika kila uchao. Kiungo Kenneth Muguna amesema mafunzo hayo yaliwasaidia pakubwa wachezaji wa timu ya taifa. Mechi ya mkondo wa kwanza itachezwa uwanjani Kasarani Novemba 11, kisha marudiano ichezwe Novemba 15.
We as referees, we have been trained on the latest changes. We are going to implement it in a game, but it's not the referees playing. It is the players. So it is important for the player to know what are these changes so that in case the referee is making a call on the field, from the word go, the player knows what to expect.
A lot, and major concern was about the offside, about wasting time, and also about the handball, because handball has been a major, major controversial issue. So these are things that at least now we've been able to be updated, and I think if we apply them, we're going to have smooth games in the future.
It's a good session for players, especially who are playing at the top level. So it helps you to understand the game even better. I think with education, it never ends, so you have to keep learning, because also the rules, there are always some reviews of the rules.